Fresh.
Kingine tulipata nafasi ya kuzungumza na mshiriki namba 2 MC Eliudi ambaye yeye katokea Mbeya. Anatuzungumzia hapa jinsi mashindano alivyoyaona, lakini pia kama ulikuwa ukitazama ni moja kati ya mshiriki ambaye alitunzwa pesa nyingi sana pale jukwani. Sana sana sana, na watu wake wa Mbeya pia walikuwa wakimsupport vibaya mno. Na jambo hilo likawafanya watu washawishike hadi majaji wakaona huyu jamaa pengine ana jambo, kwa sababu audience ilimpokea kwa ukubwa sana.
Kiukweli namshukuru sana Mungu. Ni vizuri naweza nikasema na ni salama sana. Namshukuru sana Mungu sana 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 kiukweli. Nimepata nafasi ambayo kwangu ni ushuhuda. Ni ushuhuda. Napenda sana nimshukuru Mungu. Lakini cha pili nipende kumshukuru mchungaji wangu na mama mchungaji popote walipo. Wale watu wameomba sana kwa ajili yangu. Mchungaji wangu anaitwa Venansi Msukwa, anapatikana Mbeya, Bread of Life. Kifupi narudisha utukufu pia kwa ajili ya kanisa langu. Yaani walikuwa wanaomba sana kwa ajili yangu. Si kwamba nimekuwa bora sana hadi kufika hapa, ni Mungu tu ametusaidia, tumepata kibali, tumeweza kushinda. Kwa hiyo nashukuru sana familia, wazazi wangu, namshukuru pia girlfriend wangu, amekuwa ni mtu ambaye anaomba kwa ajili yangu, wadogo zangu, marafiki. Nimepata familia nyingine kubwa sana. Kuna watu walikuwa wanaomba kwa ajili yangu, lakini kikubwa kabisa naomba nimshukuru sana Boskoi, namshukuru sana Clay, yani na timu nzima ya Cheka Tu, Wasafi Media wametupa, sijui niseme nini, lakini nafasi waliotupa naamini kuna deni kubwa sana tunatakiwa kulilipa kwa hiki walichotupa. Mimi kiukweli sina, yani narudisha tu utukufu kwa Mungu. Umekuwa ni wakati wa Bwana kiukweli.
Binafsi nielezee mchuano ulionaje kiupande wako?
Kiukweli mchuano ulikuwa mgumu, yani tangu tunaanza Mbeya. Zimeanza kufanyika audition nyingi nyingi hapa ili kupunguza watu. Tulikuwa 15, tukaja tukabaki 12, tukaja tukabaki 9. Au 9 wote tumekuja finali na kila mtu alikuwa mkali kwa nafasi yake. Lakini mpaka leo tunafika hapa, yani hatujui wala hata hatuna picha ya kwamba nani atashinda. Lakini kilichotokea hapa kiukweli kimenipa majibu ya vitu vingi kwamba kwenye maisha, yani kushindana au kujaribu kusubutu kushindana ni kitu kizuri, lakini kuhusu kushinda Mungu ndo anapanga. Kwa hiyo wote ambao tumeshiriki ni watu wazuri sana na tunaamini hawajashinda hapa, lakini wanaweza wakafanya vizuri kwa sababu hii platform ipo kwa ajili yetu. Haya ni mashindano, ilibidi tu wapatikane mshindi. Ingewezekana watu wote wangepewa pesa, lakini kwa sababu washindi ilibidi wapatikane watatu, ndo tumebahatika kuwa sisi. Kwa hiyo sijioni mwenye thamani kuliko wengine, lakini namshukuru Mungu na naushukuru mchakato mzima umekuwa mchakato wa haki, ndio maana uone hakuna anayelalamika. Kila mtu amepata anacho deserve. So nampongeza pia Leonardo, ya yule ni yuko vizuri, yuko vizuri. Nimejifunza baadhi ya vitu kwake. Kwa hiyo mimi mwenyewe kufika hapa kiukweli ni muujiza. Nimetoka sehemu ambayo hakuna platform wala hakuna comic club yoyote inayofanya hivi. Kwa hiyo nimejifunza kwao. Leo nakuja kuwa mtu wa pili kwangu, yani ni ushindi mkubwa. Ulimwengu wa leo najiona niko juu sana, yani nimeshinda zaidi ya kushinda. Yani kiukweli mimi sikutegemea. Yani sikuwahi kuwazaga mimi nitakuja kupewa kazi eti kwa sababu watu wanacheka, kupewa hela yani kwa jibe. Yani kiukweli nilifika time pale nikachanganyikiwa, alafu watu wanaleta, ujue si watu ambao siwafahamu. Na washukuru pia watu wa Mbeya wamekuja for love, watu wamepanda magari kutoka Mbeya wamekuja kunisupport. Lakini pesa ile huwezi kuniambia imetoka Mbeya. Kama ingekuwa imetoka Mbeya, Mbeya tungekuwa tumejenga barabara. Zile hela ni nyingi sana. Nimepata pesa ambayo sikutarajia kiukweli. Imekuwa ni pesa kubwa kiukweli, namshukuru sana Mungu kwa ajili ya hicho kitu. Wewe acha unaachaje begi wewe? Alafu huyu no lina hela analiacha ovyo ovyo.
Begi la hela.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kwa kweli namshangaa sana Mungu na namshukuru Mungu kwa hii nafasi. Kwa hiyo nitafanya vitu vikubwa. Hili ni deni yani kiukweli. Yani nina kazi ngumu sana ya kufanya ili kuprove kuendelea ku maintain hiki ambacho nimekifanya hapa.
Baada ya hapo nataka nijue plani zako ni zipi sasa. Mshindi wa pili wa Cheka Tu ndio unapata na ajira, tumtegemee Eliudi wa aina gani baadaye?
Nafikiri nataka nina deni, ndio maana nikasema ilichofanya hapa Cheka Tu mbele ya watu zaidi ya maelfu ya watu walikuwa hapa ndani. Wale watu watataka kuendelea kuniona nikifanya vizuri. Kwa hiyo matarajio yangu ni kuendelea kufanya vizuri, sio kwa ajili yangu, lakini kwa ajili tu hata ya hii platform, ili isije kaonekana ilimchagua mtu kwa miemko tu na shangwe, ionekane ilimpata mtu ambaye alistahili kushinda. Kwa hiyo nimejiandaa Kujifunza zaidi na kuendelea kuwasikiliza walimu, kwa sababu tuna watu ambao wanatucoach vizuri na kujua misingi ya hiki kitu vizuri ili niweze kukifanya kwenye maadili mazuri. Bostale alikuja pale na mkuu wa wilaya akaniambia kwamba tumependa nyie komedi zenu kwa sababu hazina matusi. Kwa hiyo ina maana sio lazima utukane ili uchekeshe watu. Kwa hiyo kuna vitu vingi tu ambavyo ni maisha yetu ya kila siku ukivifanya vinakuwa fun, Kiingereza hicho. Kwa hiyo yeah.
Shukuru kwa time yako, lakini ningependa kujua tumepata kiwanja na milioni 5, tunaishi Mbeya, wazaliwa wa Mbeya, tumepata na ajira, tutaendelea kukaa hapa Dar es Salaam?
Nafikiri kwa hali ambavyo nimeishi muda mfupi na nilivyobadilika rangi, kuna haja ya kuendelea kuimprove. Huu weusi ni kwa ajili ya hali ya baridi Mbeya. Nitakaa hapa, nitakuwa hata na nyumba mbili, sio zambi da kwangu na Mbeya kunaweza kukawa kwangu, lakini hapa tunajenga. Hatuwezi zawadi ya yuzu.
Refresh.